Ujumbe wetu asubuhi ya leo ni neno dogo tu, mawazo. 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 Isaya 55 tunasoma ule mstari wa 8 hadi wa 9. Neno la Mungu linasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zangu si njia zenu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Amina. Sema asubuhi ya leo Roho Mtakatifu anataka kutufundisha na kutukumbusha juu ya mawazo. Mawazo ni fikra, kwa lugha rahisi tu. Ni dhana mtu anaweza akawa nayo ambayo inakuja na kutoka. Unafikiri juu ya jambo fulani, fikra juu ya jambo fulani, unadhani kitu fulani juu ya jambo fulani, kwa muda fulani unakuwa nacho, lakini baadaye kinaweza kikatoweka. Mawazo yanaweza kufanya ufanye matendo fulani, lakini kwa kawaida yanakuja na yanatoka kwa mtu. Ni mtazamo wa mtu juu ya jambo fulani. Nikisema hivi, naamini hata sasa hivi kila mmoja ana mawazo hapa. Hata kama nasimama hapa kuhubiri neno la Mungu, lakini si ajabu kwamba kuna watu wengine wana mawazo juu ya kana kwamba labda hivi nilifunga chumbani. Anawaza. Anawaza. Hivi ikifika saa 5 nitakuwa nimeenda kwenye seli yetu kweli? Anawaza. Hivi nilivyovaa hivi leo nimependeza kweli? Anawaza. Hivi huyu mchungaji Makanza naye amekuja kinamna yake, anataka nini kweli? Anawaza. Mawazo kwa mtu yoyote ambaye dishi halijayumba ni kitu cha lazima. Nazungumza na Waswahili tena wa jijini Mwanza, kwa hiyo ni Kiswahili kinachoeleweka. Mtu ambaye dishi limeyumba hana mawazo, nakwambia. Hawazi juu ya chochote. Siku moja tunapita na mzee wangu Fadi Nyerere Road pale, tunaingia karibu njia panda ya kwenda Bugando. Pale kuna chemba za maji machafu. Tukakuta baba mmoja ambaye dishi limeyumba amefungua chemba, ana chupa, anachota maji huko na anakunywa. Tulisimama tukasema, Mungu wa Israeli, huyu ni mwanadamu. Ni mwanadamu. Hana mawazo, hafikirii juu ya afya yangu, hafikirii juu ya vitu vizuri, hafikirii juu ya kuvaa. Ikimpendeza yeye anatoka hata uchi, hana mawazo. Lakini mwanadamu ambaye ana akili zake timamu, swala la mawazo liko pale pale. Sema amina. Lakini Mungu naye ana mawazo. Sema amina. Tumesoma hapa, nasema maana mawazo yangu, mawazo ya Mungu. Mungu naye ana mawazo. Yesu asifiwe sana. Twende tu pamoja. Nashukuru mnanisikiliza vizuri, mnanielewa. Mungu naye ana mawazo. Na hii iko hivyo kwa sababu yeye aliyetuumba na mawazo, na sisi tulioumbwa kwa sura na mfano wake, kuna elements, kuna vitu ambavyo tunavibeba vya kimungu. Ana mawazo Mungu na sisi tuna mawazo. Bwana asifiwe sana. Lakini sikiliza nikwambie, tofauti ya mawazo ya Mungu na mawazo yetu ni moja tu. Ni moja tu. Sisi wanadamu mawazo yetu yana sehemu mbili. Mwanadamu ana mawazo kwa njia mbili. Anaweza kuwaza mambo mazuri na anaweza kuwaza mambo mabaya. Au nyewe mmeokoka sana hamwazai mambo mabaya, maana kwa na sisi tuko juu sana. Mwanadamu yoyote, nasema yeyote, anaweza katika mawazo, anaweza akawaza mambo mazuri, lakini pia kuna uwezekano wa kuwaza mambo mabaya.
Na mawazo yote aina mbili hizi yanampelekea kwenye vitendo fulani. Sitaki kwenda sana huko, lakini tofauti ya mawazo ya mwanadamu, mawazo ambayo yanabeba mabaya na mazuri, Mungu wetu huwaza mazuri tu. Pigia makofi basi. Mungu wetu hawazi mabaya hata siku moja. Mawazo yake ni mazuri. Ndio maana anasema katika Injili hii ya Isaya au nabii Isaya kwamba maana mawazo yangu ni tofauti sana na mawazo yenu, ni mbali na mawazo yenu, kwa sababu mawazo aliyonayo Mungu ni mawazo mazuri, ni mawazo ya kweli. Lakini mawazo aliyonayo mwanadamu, nikiwemo mimi, ni mawazo mabaya na mawazo mazuri. Mawazo ya uongo pia yanaweza kuwemo kwa mwanadamu. Amina. Ndivyo anavyosema. Njia zake, mawazo yake yako juu sana, hayawezi kulinganishwa na mawazo yetu. Mawazo ya Mungu ni ya kweli na uhakika. Habahatishi wala hawezi kusema uongo kwa namna yoyote ile. Sisi unaweza ukawa na mawazo, lakini katika utendaji wa mawazo ukawa na shakashaka, ukawa unabahatisha, unajaribu uone hili litaendaje. Hapana, Mungu wetu yeye mawazo yake ni ya kweli na ya hakika. Hesabu sura 23 mstari wa 19, neno inasema Mungu si mtu. Bwana asifiwe. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza. Yesu asifiwe sana. Anajipambanua Mungu juu ya mawazo, dhidi ya mawazo yetu wanadamu, kwamba yeye si mwanadamu, sio mtu, kwamba mtu anaweza akasema uongo. Mimi sifichi bwana. Halo. Paulo uko wapi? Tulikubaliana tukutane hapa Liberty saa 4. Uko wapi? Niko hapa tu, nimefika hapa Mabatini darajani. Kumbe mtu yuko Kisesa. Mungu atusaidie. Nasema Mungu atusaidie. Na mimi nasema haya nikizingatia kujipambanua kwa Mungu dhidi ya mawazo yetu, kwamba Mungu hawezi kusema uongo hata kidogo. Lakini sisi kuna mahali tunaweza kuanguka kidogo tukasema hata uongo. Hey, labda ninyi hamdanganyagi eti kwenye simu. Seme kama mtu hajasema tangu awe na simu yake hajasema niko mahali fulani, kumbe yuko kwingine kabisa. Ndio maana Yohana katika waraka wake anasema kila mwenye matumaini haya hujitakasa. Yesu asifiwe sana. Nasema Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatatenda, iwapo amenena hatalifikiriza au hatalitimiza alilonena. Tofauti ya mtu kabisa, tofauti kubwa sana. Ngoja tupate mfano kutoka Injili ya Yohana. Yohana sura ya 11, hapa kuna habari ambayo tunazijua sana. Mstari wa 11 mpaka wa 14, baadaye tutasoma 21 na 24 na kuendelea kidogo ili tupate kila ambacho tunataka tujifunze asubuhi ya leo. Yohana 11, 11 hadi 14. Neno linasema, aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Upo mpaka hapo? Yesu anawaza juu ya kifo cha Lazaro na anawaambia waziwazi juu ya ufufuo, lakini wao Akisema ataamka, wanawaza amelala usingizi. Kwa hiyo Yesu anafunga safari kwenda huko Bethania kwenda kumwamsha, amelala. Usingizi gani huo mpaka mtu atoke mbali kuja kukuamsha? Mawazo ya Yesu na wanafunzi unaona yanatofautiana. Mstari wa 14 unasema, basi hapo Yesu akawaambia wazi wazi, Lazaro amekufa. Lazaro amekufa. Maana hawapati mawazo yake. Tusogee mstari ule wa 21. Mengine hayo tunayafahamu. Mstari wa 21. Safari inaanza ya kwenda Bethania kwao na Lazaro kwa lengo la kwenda kumfufua. Anapokuwa njiani, dada yake na Lazaro Martha anakutana naye. Sikiliza mawazo yake. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. 22. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu atusaidie sana. Mawazo ya mama huyu yanakinzana na mawazo ya Yesu. Yanasema wewe unalalamika kwamba nimechelewa. Na ndugu zangu niwaambie, katika maisha haya sisi wanadamu wakati mwingine tunaweza kuwa na mawazo kwamba Mungu amechelewa, Mungu hanisikii, nimeomba mwaka huu mzima, nimeomba kwenye maombi ya siku 40, nimeomba peke yangu, lakini sioni njia. Unaona kama unawaza kama Yesu haoni au hajali hivi. Ndivyo Martha anavyoonyesha. Ungalikuwako ndugu yetu asingelikufa. Lakini anamwambia mimi naenda, nimekuja, ndugu yako atafufuka. Anasema haya ndiyo najua. Hayo nayo sema unasema tu. Nafahamu. Mliotufundisha tunayajua kwamba kuna siku ya ufufuo, mtu akifa atafufuka siku ya ufufuo, lakini vingine mimi sielewi. Yesu asifiwe sana. Mawazo yake ni tofauti. Yesu anawaza juu ya kumfufua Lazaro, yeye anawaza juu ya kifo cha Lazaro kwamba amekufa milele, anasubiri ufufuo. Kuna mambo hata katika maisha yetu. Nasema unaweza ukaomba vya kutosha. Unaomba juu ya mke wako, juu ya mume wako, unaomba wale mlioolewa na kuoa. Na najua wengine hata waume zetu hawapo na sisi katika imani, au wake, wengi ni wanaume hawapo na imani. Umeomba Mungu, umeombewa, lakini kila ukiingia kwenye funga la kuomba, wiki ijayo mume wako anarudi yuko chakali, amekojolea na suruali. Unaanza kufikiri, Mungu wa Israeli yuko wapi? Mbona anasema yeye hawezi kudanganya? Kama kuna kitu amekisema atakitimiza. Ni Mungu ashikae maagano. Lakini mbona hakuna? Kuna mama mmoja amekuwa na mume wake ana shida, alikuwa na shida sana sana. Aliokoka huko nyuma, lakini baadaye akarudi nyuma. Yule baba ameenda, amejaribu kujiua kwa dawa mara 6, lakini hafi. Mara 6 kabisa hafi. Lakini yule mama Mungu alimpa neema, hakutetereka katika imani. Ni mtu ambaye amesimama kanisani, ni mtu ambaye yuko tayari kumtumikia Mungu hata kama wengine wanaweza kumbeza. Anafanya hivi kwa sababu mume wake ndio hivyo, anajipendekeza. Lakini alikuwa na msimamo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ana msimamo kama yule mama mwingine alienda kwa Yesu, anamwambia naomba mponye mtoto wangu amekufa. Yesu anamjibu anamwambia, chakula ni kwa watoto, sio kwa mbwa. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe. Lakini yule mama kwa msimamo anasema ndiyo, najua share ni ya watoto ya mezani, lakini watoto wakishiba si wanadondosha dondosha, hivyo si mbwa wanaokota wanakula.
Hata makombo niruhusu mimi nile. Yesu asifiwe sana. Imani ya namna hiyo. Na ndipo Yesu akasema, mama, mama wa mataifa kama wewe mama, wewe sio Myahudi au ni Myahudi? Mama kutoka mataifa mengine, mpagani kabisa. Amesikia tu habari za Yesu, anakuja na shida yake. Yesu anagusa, anasema, mama, imani yako ni kubwa, sijapata kuona. Mtoto wake akapona. Kwa yule mama ameendelea kusimama kanisani, nakwambia. Anafika mahali hana hata chakula, mume wake hana habari, anaendelea na kunywa pombe, anajaribu kumsaidia, kumwezesha kiuchumi. Wakati fulani akanunua pikipiki akampa ili aendeshe. Wapi? Hakuna. Lakini jina la Bwana libarikiwe. Ninavyosimama leo, yule Bwana tuko naye vizuri kanisani. Yule mama nikimuona namwambia, mama, ni imani yako, endelea kumshika huyo Yesu. Martha anasema hivyo, mimi najua utamfufua siku ya ufufuo. Mengine hayo unayasema mimi siwezi kuyaelewa. Tusogee 39 hadi 44. Biblia inasema Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku ngapi? 4. 40. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa wanisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguu na mikono, mnajua hayo. Bado mawazo ya Martha ni tofauti na ya Yesu, bado wanapishana. Anamwambia liondoeni jiwe, liondoeni jiwe, waombolezaji ondoeni jiwe. Martha anasema kwa Kiingereza, ekaye ekaye ekaye, acha acha acha, hujui huyu yuko kaburini siku 4. Na kweli maiti imekaa kaburini siku 4, bado yuko vizuri, imeoza, funza wanatoka puani na masikioni. Sema acha, unataka kuleta majanga hapa. Na wale wote waliokuwa pale nadhani walikuwa wanaungana na Martha kwamba huyu mtu ameoza, Yesu anataka kufanya vitu vya ajabu ambavyo havipo mawazo ya wanadamu. Yesu anawaza. Nikwambie ndugu yangu, kama ambavyo Biblia inasema, akisha kusema hayo, mstari wa 44, akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Na ukiangalia Yesu tunayemwamini ni Yesu mwenye huruma zote kuliko mwanadamu yeyote yule. Inasema akainua macho yake akalia. Mungu atusaidie sana. Nikwambie asubuhi ya leo, mwana wa Mungu, hiyo shida ulionayo inamfanya Yesu aumie, inamfanya Yesu alie. Hata kama nazungumza kwa lugha ya kibinadamu, lakini kwa kadri Biblia inavyosema, inamfanya Yesu aone mwanangu kwa nini anakaa namna hii. Anachongoja ni kutambua kwamba mawazo yako ni tofauti na mawazo yake. Na ukitambua hivyo, uyaamini mawazo yake, uamini ahadi zake, uliamini neno lake kwamba kama amesema hasemi uongo. Yesu asifiwe sana. Mawazo ya Mungu wakati wote ni mazuri kwa ajili yetu. Tunaweza kupita katika mambo magumu sana, mambo mabaya sana. Wakati mwingine hata mahusiano yetu na Yesu yanaweza kuwa yameharibika. Tumefika mahali tumeanguka kabisa. Lakini hata katika hali hiyo nakwambia Yesu bado anawaza mazuri na mema juu yako. Mimi nashangaaga nikisoma habari ya Yona. Yona alikuwa amemwasi Mungu kabisa, eti simejabu, alikuwa amemwasi Mungu kabisa. Amemkataa. Anamwambia nenda basi nawe ukawaambie watu dhambi inawaua huko. Kajamaa anasema siendi. Siendi bwana. Aha, huamini kama siendi, ngoja niende sasa nani baharini uone. Baada ya kupanda merikebu ya kwenda Ninawi, kanapanda merikebu ya kwenda wapi? Tarshishi.
Kilomita zaidi ya 200. Sikalikuwa kamekataa. Halafu kalikuwa kana msimamo katika kukataa kwake. Maana yalipoenda mambo yakaenda, mambo yakaenda, Mungu kwa kuwa na mawazo mema juu yake yenyewe na Ninawi, akaja akafanya muujiza, watu akaja wakalalamikia, wewe unayelala huku ni nani? Huoni kwamba tuna tabu kwenye merikebu? Wewe unalala tu hivi. Tuambie wewe ni nani na mtu wa wapi? Kwa kifupi anasema ni mimi ninayesababisha, nitupeni kwenye bahari. Sasa kalikuwa sawa na Mungu kweli hako jamani? Amemwasi kabisa. Wakakatupa. Kakamezwa, Biblia inasema, na samaki yule mkubwa, kakapokelewa na meli nyingine ya Mungu kwenda wapi? Ninawi. Kakatoka kwenye meli ya mawazo yake yenyewe, kakaingizwa kwenye meli ya mawazo ya Mungu. Sema amina. Na kalipofika mle yule nyangumi akapata kichefuchefu, hajapata kuona. Hakukatafuna, akapata kichefuchefu. Na Mungu akabadilisha uelekeo wa nyangumi, akapeleka huko ufueni mwa Ninawi. Lakini hebu sikiliza, ukisoma maandiko yale, Biblia inasema kalipokuwa kwenye tumbo la samaki, kakamkumbuka Mungu, si ndio? Kakamlilia Mungu, na muujiza ya Mungu ikaanza kutendeka. Nasema yule samaki apata kichefuchefu, ni muujiza huyo. Samaki amemeza nyama tena nyangumi, halafu aitapikeje? Kuna mkono wa Mungu hapa. Akageuka kwenda Ninawi. Lakini hebu sikiliza, Yona alikuwa amemwasi Mungu, amekataa maelekezo ya Mungu. Si hivyo tu, alipotupwa baharini alishia kwenye tumbo la samaki. Sasa yuko ndani ya tumbo la samaki ambaye haelei, yuko ndani, si ndio? Yuko baharini ndani. Kwa hiyo amefunikwa na bahari, amefunikwa na tundu na tumbo la samaki. Lakini alipomkumbuka Mungu, Mungu anasikia maombi yake kutoka tumbo la samaki kupitia juu ya maji ya bahari. Mungu anasikia maombi. Nakwambia mawazo ya Mungu ni ya kukupatia mema. Hata kama kuna mahali fulani mambo yamechanganyika, usijinyanyapae. Mungu si mwanadamu hata kuwazia mabaya. Mimi naweza kuwazia mabaya na ni kweli kuwazia mabaya tu. Nikaona kichwa chako kimekaa kama kiazi Ulaya, nikaanza kupima uzuri wako kutokana na kichwa chako tu. Hitimisho na conclusion yangu inakuwa hili ni baya kweli hili. Jamani, si ni kichwa tu kimekaa kama kiazi Ulaya, lakini macho yangu yako vizuri, niko vizuri maumbile yangu. Sasa kichwa tu. Miguu yako imekaa kama mpini wa kijiko cha wazungu. Anaanza kupima kwa sababu ya miguu tu. Kila kitu chako kimekuwa kibaya, anakuwazia mabaya. Kosa liko wapi? Jamani, si miguu tu ni uumbaji wa Mungu, na yangu ni midogo midogo. Yesu atusaidie sana. Mawazo ya Mungu ni mema. Kitabu cha Nabii Yeremia sura 29 mstari wa 11 mpaka 13, Biblia inasema, maana nayajua mawazo ni wawaziayo ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya. Sema amina kidogo basi. Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mawazo ya Mungu hapa anazungumza juu ya taifa la Israeli wakiwa utumwani Babeli, wanateswa huko. Lakini mawazo ya Mungu juu ya mtu wake, anasema mawazo yake ni ya amani wala si ya mabaya. Sema amina. Unajua wana wa Mungu, wakati mwingine sisi wenyewe tunajikosesha baraka, tunajinyanyapaa kutoka kwa Mungu kana kwamba Mungu ni mchungaji Makanza. Asi ningekuwa mimi Mungu kwa kweli wachache wangeingia mbinguni. Inawezekana hata mimi mwenyewe nisingeenda. Maana ningeamua uamuzi mwingine ambao usingefaa sana. Wakati mwingine sisi wenyewe tunajinyanyapaa. Nimesema juu ya Yona, hakujinyanyapaa kama alijua amefanya uasi. Ilipofika mahali kwamba sasa mambo yamemzidi, hakujali yuko wapi, au yuko na nani au amefunikwa na nani. Alijua Mungu wa mbinguni ndiye Mungu mkuu, hata kama mimi nimekosea. Wakati mwingine tunatembea katika safari ya imani, tumechoka sana kwa sababu tunadhani tunaweza kuitembea kwa uwezo wetu na kwa nguvu zetu na kwa akili zetu na kwa mali zetu na kwa elimu yetu au na kwa umaskini wetu. Hapana. Safari ya imani tuliyo nayo ni ya kumtegemea yeye, na yeye anajua anatembea na wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo ya wanadamu. Unaweza kuwaza kama wakina Martha, unaweza kuwaza kama dada yake Mariamu, hatujamsoma. Wao walijua Yesu ni nani? Lazaro kaka yao ameoza. Wanaona maiti iliyooza, lakini yeye anaona mtu anayetembea. Kuna vitu wewe unadhani vimeoza katika maisha yako. Kuna vitu wewe unadhani kwamba basi tena mimi ni wa hivi hivi. Unatembea na Yesu kwa mashaka kiasi kwamba huoni kama yeye ni rafiki yako, ni mwokozi wako. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema Yesu alipokuokoa alikuwa afanyi majaribio. Alikuwa afanyi majaribio kwamba nimuokoe Jafeti nione kwa muda wa siku 7 au miaka 2 kama ataweza. Anakuokoa na anasema anatembea na wewe, nitakuwa pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako usijinyanyapae kwa Mungu. Yeye aliyekuokoa ana mpango wa milele. Na uzuri wa mambo ndiyo haya, kwamba mimi naweza kuwa na mawazo hasi, mawazo duni, lakini yeye mawazo yake ni ya kweli. Mimi naweza kudanganya, lakini yeye hawezi kudanganya. Jina la Bwana libarikiwe. Mawazo ya wanadamu achana nayo sana. Usitegemee mwanadamu sana. Kila mahali unapopita, popote ulipo, kwa hali yoyote unayoipitia, jaribu kutafuta mawazo ya Mungu ni nini. Mungu anawaza nini mpaka nafika hapa? Yesu asifiwe sana. Jaribu kutafuta Mungu ana mawazo gani upite hapo unapopita. Je, amekutelekeza? Je, hakutaki? Je, amekuondoa? Anasema Yeremia nadhani au nabii mwingine, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Amina. Na kilicho mkononi mwake hakuna awezaye kukipokonya. Lakini ni vizuri kutambua nafasi yako, kutambua mawazo ya Mungu na mawazo yako. Kila wakati mawazo yako yatishe kwa mawazo ya Mungu. Usijali hali ulionayo, usijali pale ulipo. Yesu asifiwe sana. Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Mstari unaupenda sana, unanitiaga nguvu sana. Biblia inasema kwa kinywa cha Mtume Paulo hapa, anaambia kanisa la Rumi, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, sema amina basi. Hili ndio neno linafanyaga mstari huu niuone wa pekee sana katika msaada wa safari na utumishi wangu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, sema yote, katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mabaya mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwani nani alijileta kwa Yesu na wauliza? Tulikuwa wahovyo tu, hakuna aliyestahili. Yeye katika kusudi lake na mpango wake wa milele akasema ngohano, Kiingereza hicho, njoo hapa. Haijalishi ulikuwa katika mazingira gani. Sasa si tunajua hata Yohana anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Aliupenda ulimwengu, alipenda miti, alipenda nguruwe na ng'ombe, wanadamu, na upendo wake ukafunuliwa kwako na kwangu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile unampenda Mungu, sema amina. Na Mungu anakupenda, na anaposema anafanya kazi na wale wampendao katika mambo yote. Ndugu yangu, kijana wangu, uwe unalia kwa sababu hujala. Vijana wanalala njaa sana.
Unajitahidi kuweka akiba. Naona nitakuwa nakula mara moja saa 10. Hiyo itakuwa imekava chai, itakuwa imekuwa cover lunch na dinner saa 10. Mpaka kesho tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Yesu asifiwe. Katika mambo yote, haina mambo yote haina maana kwamba mazuri tu, eti wakati umekaa vizuri mama, una kahela ka kutengeneza, unavaa vizuri, ndio Mungu anafanya kazi. Unajua walokole wakati mwingine tunapotea sana. Tunadhani kwamba Mungu anakuwa Mungu pale tunapofaulu, tunapokuwa na maisha mazuri. Na ndio maana mbio mpaka watu wanafunga mpaka afe akamuone Yesu. Wanakimbia huko na huko, wakidhani kwamba maisha na Yesu, Yesu atakuwa Yesu kwangu iwapo mambo yangu ni mazuri. Sema Mungu atusaidie. Hata katika mambo yasiyo mazuri kwetu, Mungu anatuacha tupite huko. Anasema hata hivyo anafanya kazi, anakupitisha huko, anapitisha huku. Kusudi lake ni kukupatia mema, ni kunipatia mema. Amina. Mwambie mwenzako kaa sawa sawa kwa Yesu bwana. Kuna kila kitu kwa Yesu jamani. Mwisho unakuwa mzurulaji tu, unahangaika mara huko huku, mara huko huko, mara huko huko. Sasa na vile shetani siku hizi anaabudiwa live, utajikuta na huko kwenye ibada ya shetani bila kujua. Mungu hufanya. Paulo anashuhudia. Na anaposhuhudia hivi katika kitabu cha Warumi, yuko katika dhiki kubwa. Mwisho wa maisha yako umekaribia. Anapita kwenye vifungo, anapita kwenye mapigo, lakini anasema tunajua hakika kwamba hata katika haya anayoyapitia Mungu ana kusudi la kunipatia mema. Na hii ni Biblia, ni neno la Mungu. Sema amina. Mungu ni Mungu ashikaye maagano, hasemi uongo. Wanadamu wanaweza kusema uongo. Kwambia uje Jumanne nitakupa mkopo, hizo milioni 2 zako unazotaka nitakupa. Nasema mke wangu amekubali John, Jumanne tunapata ile pesa. Yaani tumshukuru Mungu. Unaenda kwa John Jumanne akwambia, sasa ndugu yangu, mzigo wangu umeibiwa Mombasa na sasa na sina hela kabisa sasa hivi. Nilikuwa nimelipa hela zote nitegemea ule mzigo. Utarudi mshukuru Mungu, asante kwa sababu aliibiwa mzigo. Si utaanza kulaumu tu, utaanza kuwaza mabaya tu juu ya ndugu yako, utaanza kumlaumu. Na hiyo nasema nikijaribu kukuambia, wanadamu wanaweza kusema uongo, sio Mungu unayemwamini. Huyu ni Mungu wa uhakika. Tutoke hatua nyingine twende hatua nyingine katika kumwamini. Mimi sikatai, maudhaifu yanaweza kuwepo, kushindwa kunaweza kuwepo, vilio vinaweza kuwepo, kukataliwa kunaweza kuwepo, na kadha wa kadha na kadha wa kadha, na umaskini ndani. Lakini tutoke kwenye hatua ya injili tu ya kwamba Yesu ni Yesu kwa sababu amenitendea muujiza, kwa sababu ni maisha yangu ni mazuri. Hapana. Tunaweza kupita katika mambo ambayo ni magumu, lakini hayo ni katika yale yote. Mungu yuko nyuma ya pazia, anakuangalia mwanangu, kama ambavyo Kayona kalikuwa. Je, atakumbuka? Atakumbuka? Atakumbuka mawazo yangu kwamba ni mema, hata kama analia leo, lakini mpango wangu ni kumpatia mema. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo asifiwe. Anasema katika kitabu cha Mwanzo. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo sura 37 mstari ule wa 19, maandiko marefu kidogo, mpaka 21 tunaelekea kumaliza. Mwanzo 37 19 mpaka 21. Biblia inasema mstari wa 19, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona hizo ndoto zake zitakuwaje. Rubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, Akamrudishe kwa baba yake. Mstari wa 23 unasema, tumemaliza, naweza tuishie hapo. Hii ni mpango wa ndugu zake na Yusufu. Wanamwazia mawazo ya kumuua. Kisa ni nini? Kisa ni ndoto, lakini kisa cha pili nini? Upendo wa baba yake, kanzu nzuri. Kanzu nzuri. Nilikwambia mama, hata ukivaa vizuri hapa kuna wengine wanaanza kukuwazia mabaya. Vaa vizuri tu anaanza. Kumbe kisa sio silipendaki, kisa anavyovaa tu. Mungu atuhurumie. Yesu asifiwe sana. Yaani kuna visa kwa wanadamu mpaka mwanadamu anaweza akaona mawazo mabaya akachukua hatua za kukuumiza, lakini bila sababu yoyote. Ndugu zake wanasema kana linakuja hilo la mandoto yake, ngoja lije tuone, tuliue leo, tuone mandoto yake atakuwaje. Wenyewe wanawaza juu ya ndoto na mavazi mazuri ya Yusufu, na matokeo yake anaamua kumuua. Lakini Mungu anamtazama Yusufu kama mtu mwenye akili, kama mtu ambaye ataokoa hata ukoo wake, kama mtu ambaye ni mwaminifu, kama mtu ambaye atalitangaza jina la Bwana kule Misri. Wanaona ni kumuua. Yesu atusaidie sana. Mawazo ya wanadamu, mawazo yetu ni tofauti. Usiyafanye kuwa msingi katika imani yako. Unaweza kusema vibaya. Nilikuwa kule kijijini, kulikuwa na kwaya ilikuwa inatoka kijijini kabisa. Waimbaji wapo. Na kati ya waimbaji hawa kalikuweko kama mama fulani, kalemavu ka ukoma. Hakajui kusoma wala kuandika. Kanasikiliza mwalimu akifundisha wimbo. Kanaenda kanalala kanauimba. Wakiitwa kwaya, kwaya ya wapi? Kwaya ya Miswaki, mfike hapa mtuimbie. Kanakuja, wengine wanakuja na daftari. Sauti ya kwanza daftari lao, sauti ya pili daftari lao. Kenyewe kako tu hivi, kako tu hivi. Kako anasubiri ngoma ti ti ti, uone. Kanaimba, kanapanua midomo, hakakosei neno. Hata wale wanaokariri kwenye kitabu wanakosea. Kako vizuri, lakini unasikia watu, huyu mama naye anarudisha nyuma kwa stage zake, sisi tukienda kushoto yeye anaenda kulia. Lakini mtu wa Mungu pamoja na ulemavu wake ameuelekeza moyo wake kumtumikia Mungu. Anajua Mungu ni mwenye thawabu. Na nyinyi waimbaji wetu msiwe wabaguzi. Mtu akiwa na kipaji cha kuimba mwache aimbe tu. Kwani tunaimba kwa ajili ya show ya nani? Sisi show yetu ni Yesu Bwana. Aliyeteua mtu ameteua mtu. Kwani sisi wengine tungehubiri injili mbona hatukuwa na sifa? Mungu, uteuzi wa Mungu na mawazo ya Mungu ni sahihi. Sasa unakuta watu eti step tu ndio zinamtoa mtu kwenye uimbaji. Maneno we. Wewe humjui aliyemuita. Yesu asifiwe sana. Mawazo yake ni mazuri. Kaka zake wanaona mtu afe, lakini Mungu anaona huyu atakwenda kulitangaza jina langu katikati ya mataifa mbali. Mungu wanaona kwamba anaishia kwenye shimo. Mungu anaandaa mpango wa kumsafirisha kwenda mpaka anakotaka na kwenda kufanya kazi aliyohitaji aifanye, lakini ndugu zake wanataka afe. Kuna mtu amekuwazia kufa, amini usiamini, lingekufa. Yaani ameenda wapi? Ameenda Kigoma. Hiyo Saratoga ingepata ajali na wa kwanza awe yeye. Ndivyo mawazo ya wanadamu yalivyo, wana wa Mungu. Hatuwezi kuweka msingi wa imani yetu kwa mawazo ya wanadamu, kwa sababu mwanadamu anawaza mabaya. Ndiyo, anaweza kuwaza mema, lakini anawaza mabaya na anaweza kutenda mabaya. Wakati mwingine sisi kwa sisi, nakwambia kabisa, sisi kwa sisi tunaumana kama umbo wa mjini wasio na utaratibu, ni kuumana tu usiku. Na wewe unafika mahali unakata tamaa, una give up, unaona kama Mungu hakusikii, unaona kama Mungu amekutelekeza. Nasema tena, aliyekuokoa hakufanya majaribio, alikuokoa ili uingie kwenye ufalme wake.
Siri ni moja tu. Siri ni kutambua kwamba yeye anatembea na mimi katika mambo yote, yuko na mimi. Ndiyo naweza kujikwaa mahali fulani, lakini nigeuke niseme Bwana, Bwana, Bwana. Sasa siku hizi watu mnauabishi mpaka hata katika mambo ambayo umekosea unahitaji mpaka kesi ifike kwa Baba Batenzi, sio shemasi tu, mpaka kwenda mashahidi aliniona wapi. Unikome, unikome. Unikome kabisa. Wewe ndio umewekwa kuwa mwangalizi wa Kristo eti. Kumbe kitu ni rahisi sana, watumishi wa Mungu. Na ndio maana watu watafuta njia mbadala nyingi tu, lakini principles za Yesu na kanuni zake Mungu tunayemwamini ni rahisi sana. Ni jamaa pale msalabani, nikasema wewe hujui unayetulia huyu, sisi majizi, sisi mauaji, tumeua sisi. Wewe unasema maneno mabaya kwake. Sisi tunapata haki yetu, yeye ni mwenye haki. Alafu nikasema Bwana unikumbuke na mimi kwenye ufalme wako ukiingia. Yesu akasema hapa hapa tuko na wewe, unaingia kwenye ufalme. Kwani kuna principle ngumu kwa Yesu? Ndio maana nasema hakukuita na kukuokoa kujaribia. Maana principle ya kutembea naye na kuishi naye ni rahisi sana. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu asifiwe. Anasema hivi napomalizia Zaburi ya 6 ya 57 mstari wa 6, anasema hivi. Zaburi ile ya 57 mstari wa 6. Biblia inasema hivi, wameweka wavu ili kuninasa miguu, nafsi yangu imeinama, wamechimba shimo mbele yangu, wametumbukia ndani yake. Sema amina. Sema amina kwa Yesu. Ndio, mitego inaweza kuwekwa, wavu unaweza kuwekwa, mashimo yanaweza kuchimbwa, lakini kabla hujazikwa kwayo wanazikwa wenyewe. Sema amina. Mimi naliamini neno la Mungu, Mama Igembe. Ndio linalonipa afya ya kiroho na kimwili. Watachimba mashimo, wataweka mitego dhidi ya safari yako ya imani, lakini Mungu aliyekuokoa anasema mitego hii itateguliwa na mashimo hayo waliochimba watatumbukia wenyewe. Pigia Yesu makofi mengi. Unakuna babaishwa, babaishwa, tuna babaishwa, babaishwa. Kapaka karuke. Unakesha hata kitanda ukioni. Hivi shetani ana nguvu kuliko Yesu kweli? Siku moja niko nyumbani pale kuna mti mgriveria hivi, nilikuwa nimeukata matawi juu. Siku moja bwana, tukaamka asubuhi tukakuta kuna paka mweupe yuko juu ya mti. Mama kaniambia kuna paka huku. Ni huyu amepandaje kwenye mti huu? Hatujui amepandaje. Nikajaribu kumtoa, hatoki. Toa, hatoki. Mwisho akasema kwa ajili kumpandilia sasa. Huendi tu nani binti Sayuni hivi hivi kama mi binti Sayuni mwinjilisti. Huwezi ukajua yaliyofungwa huko. Wanasema kwa jina la Yesu nampandilia, tutashuka naye. Nilienda kule kwa jina la Yesu nikamshika, nikashuka naye. Lakini kwa jina la Yesu sio hivi hivi baba. Kwa jina la Yesu nikashuka naye. Nikasema sasa kama ni paka wa kawaida nampeleka kwenye store, namfungia huko, kuna panya wa kutosha. Nilimpeleka. Asubuhi yake tulikuta yuko kwenye mti. Nikasema sasa hapa inahitajika hatua kali, sio hii hii. Ametokaje kwenye store? Store hili imefungwa, madirisha yana nyavu, hawezi kupita paka. Sasa amepandaje tena kwenye mti ule? Nikasema hii ni issue, hiki ni kitu. Tunasema hatuhitaji kwenda kwa nani wala nani, ni hapa hapa, kwa sababu silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukasema sasa leo alale huko kwenye mti na sisi tulale kwa Bwana. Na kwambia hivi, kesho yake tulikuta hayupo, hata tujue ameenda wapi. Bwana asifiwe sana. Yesu wa Nazareti, mawazo yake ni mazuri, hapangi kukuacha, hapangi kukutelekeza kama wanadamu wengine. Na humu anasema katika kitabu chake sura ya kwanza mstari wa 9, anasema nini? Anasema nini? Na humu nisije nika Nikanukuu kama yule adui anavyonukuu maandiko. Nahumu sura ya 10, no, sura ya kwanza mstari wa 9. Nahum, namalizia hapo. Sura ya kwanza mstari wa 9 anasema hivi: mnawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Acha juu ya watu wengine wanavyokuwazia na wewe unavyowawazia. Lakini swali la nabii hapa, unawaza nini juu ya Bwana? Unaona kama amekutelekeza? Unaona kama hajibu maombi? Unaona kama amekuacha wewe ufe kifo kibaya? Unaona kama hana future yako? Unaona kama amekukataa? Unawaza nini juu ya Bwana? Achana mawazo ya wanadamu wanavyokuwazia. Achana nayo kabisa. Achana mawazo yako ya kawaida. Hebu elekeza mawazo yako kwa Mungu juu ya ahadi zake, juu ya neno lake. Yeye ni Mungu ashikaye maagano hata asubuhi ya leo. Anataka kuweka mambo mema katika maisha yako. Yale yaliyokushinda, yaliyoharibika, yameoza kama Lazaro kaburini, yeye anaweza kuyafufua, anaweza kuyafanya upya. Na kwambia muamini yeye. Najua unamwamini, lakini safari ya imani ni endelevu, haishi mwaka jana kwamba ulimwamini. Hata sasa unaweza ukamwamini katika yale ambayo unapita kwao, unapitia, na yale ambayo yanakusumbua, na yale ambayo yanakutesa. Yeye yupo. Umekataliwa, yeye hajakukataa, amekukubali. Sisi hatuwezi kusema wewe toka bana, wewe ni mwenye dhambi sana. Na sisi tutaendelea tu, ndio sera zetu. Hatuachi, ukikorofisha sisi tunakupiga nje. Tunakupiga nje, na sisi tunalinda hadhi ya kanisa letu. Kaa kando. Sisi tunaona mwenye dhambi huyu. Mtu mwingine nikazungumza juu ya hiyo, mtu alikuwa amewekwa kando. Akasema, wewe unafikiria juu ya huyo muovu huyo? Tumfikiria huyo, tumwombea wa nini? Utafikiri yeye amefika mbinguni. Kumbe yeye kanahangaika tu, hata ndani ya mawazo yake kuna mabaya tu mengi, lakini kananyosha tu kidole kwa mwingine. Mimi nikwambie ndugu yangu, nikuangalia wewe naona pua yako nasema huyu ni pua lake ni kubwa sana. Lakini yangu je, ninaiona? Ha? Nikisema tu macho yake huyu, tu macho yake huyu kama nyau. Lakini macho yangu je, ninayaona? Yaani wanadamu, Mungu atusaidie. Tunajua kusonta wengine, kumbe wewe pua lako ni kama la punda kabisa. Uzuri ni kwamba hujioni, ungetulia tu. Yesu anasema utaonaje kibanzi? Toa boriti kwanza. Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye Yesu ambaye mimi namjua, ndiyo Yesu ambaye neno lake liko vile. Unawaza nini juu yake? Naomba tusimame tumwabudu Bwana. Na kama kuna mahali ambapo tulikopita kwa neno la Mungu umekuwa na mawazo mabaya hata juu ya ndugu yako, umekuwa na mawazo mabaya, umewaziwa mabaya, umesema vibaya, umewekwa kando, inaonekana kuna mahali fulani kama hauna mwelekeo. Asubuhi ya leo nakwambia Yesu Kristo ambaye alikuchagua kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, anaweza kukusaidia asubuhi ya leo. Amina. Karibu tumwabudu Mungu pamoja. Pengine tunaweza kuomba, tuna nafasi ya kutosha, lakini wachache wanaoweza kuwa na mahitaji ya kuwekewa mikono wanaweza kufika hapa, na wengine wanaweza kubaki huko.
Tunajua thamani ya upendo wako,
Inua mikono yako, tunamwambia Bwana, niko hapa.
ndiyo maana ninakuabudu.
Mawazo haya yamenichosha kabisa, siyahitaji tena mawazo haya. Nataka nisikie na kuona mawazo yako ni nini katika safari yangu ya imani, katika maisha ya familia yangu.
Thamani ya
Nataka nisikie, nijue mawazo yako ni nini ninapita hapa ninapopita, katika utumishi wako, katika wito wako ulioitiwa.
ndiyo maana ninakuabudu.
Yeye yuko hapa, alikujua na anakujua na ana mpango mzuri.
Ninajua thamani ya upendo wako, ndiyo